Haya baba, za siku.
Ah, salama tu.
Kwema.
Ah, kwema.
Haya, jua lote ili wapi?
Kuna sehemu hapo nilikuwa naenda mara moja.
Ah, jamani nyie wenzetu si mna visenti senti, mimi nasikia ripoti yako we. Unawapa watu mapikipiki, mara si unawapa watu magari, mara mabajaji. Sasa leo natembea na mguu babangu.
Ah, mama, unajua pikipiki, bajaji na hapa vijana wenzangu na wenyewe wazidi kupata riziki mamangu, wala sio shida.
Sawa, lakini baba hapana. Mimi bwana, mimi hiyo bado sijakubali. Hivi baba, mtu na hela zako utembee na jua lote hili, au nyie ndo zile hela zenu zile za kishirikina shirikina, mambo ya makafara kafara yale, ndo mnaona bora mtembee na miguu? Maana wengine bwana wakifanya mambo ya kishirikina kwa hela wanalala chini, wanatembea na miguu. Babangu unajiziki namna hiyo ndugu yangu.
Ah, mama samahani kidogo. Hivi mimi na wewe tuna matatizo?
Yepi?
Sasa maana sijakuelewa. Yaani sehemu zingine unazozienda mamangu sijaelewa kabisa nini ambacho unamaanisha.
Sasa mnivunje heshima kwa kipi nilichokikosea? Mimi nakuuliza, wewe nakuona, wewe nakuelewa. Sasa nimekosea wapi mpaka univunjie heshima?
Tuheshimiane. Sawa. Katika kijana ambaye mwenye heshima mimi naongoza.
Sasa tuheshimiane, mimi nimekutukana?
Nisikilize vizuri mamangu. Naomba unisikilize kwa makini. Naomba tuheshimiane. Mimi nakuheshimu. Kwa hiyo kama nakuheshimu naomba na wewe uniheshimu.
Sasa kwa hiyo unataka kunifanya nini? Unataka kunipiga, unataka kunitukana? Nakuuliza, unanitukana, nitukane basi.
Mimi siwezi kukutukana mama. Mimi siwezi kukutukana.
Sasa sikiliza nikwambie, mimi siogopi kwa ushirikina wako. Sikiliza. Sasa kama hutaki unapaniki, basi kweli wewe mshirikina. Na hiyo mimi nimekupa. Kama utakasirika kasirika, na kama unaweza kunifanyia ushirikina ujaze mihela niue. Tukae mjukuu wangu. Nafikiri umenielewa mazungumzo yangu.
Nimekuelewa bibi.
Naomba usiniangushe. Haya, mimi nakuomba sana tena sana. Haya maisha haya yako hivi hivi tu unavyoyaona. Naomba uwe kama mimi, usije ukaniangusha hata kidogo. Usiniangushe mjukuu wangu, nakutegemea wewe sana.
Sawa, mimi nitafuta ushauri wako.
Ah, asante, mimi nakwambia. Makubwa wenzangu.
Unaweza kaenda zangu mbali. Siaje wani kamua. Chachoka. Chachoka londe chachoka. Sasa ngajiua hata sasa nikana hata kubadilisha dini kama Kristo. Inawezekana kama Kristo. Au basi kama Muislamu kapana ndege tu.
Sote ndazimu huku wewe. Mwangalie kwanza. Hebu bwana usije ukaniumiza mie. Wewe huko ulitokaje mpaka ufika hapa uje kuanguka? Unamuona ndugu yako alivyo? Umemuona? Naomba usije ukawa kama yeye.
Ila bibi, mimi nilitamani kuwa na elimu kama dada yangu ili nije nisaidie familia yangu.
Na bora ungepata wewe kuliko ni huyu. Mwanamke mzuri, ana umbo zuri, wakuolewa kuwekwa ndani, kasoma. Lakini angalia alivyo, anaburuzwa ovyo na wenda azimu huko, analewa mipombe michafu. Hebu mpeleke ndani huko, mimi naona kichefuchefu hapa bwana. Alafu wewe jikaze, unyanyuke, usiniletee wenda azimu. Ulikujaje kutoka huko? We mpumbavu nini? Nenda huko ndani, nenda. Angalia jiji lake kama jumba la mzingwi. Shenzi type. Hello.
Masikini na wanangu.
Iya sawa kweli.
Tajiri na mali yake. Umesahau. Ah, tukae. Tukae watukae. Ah, yani hatari kabisa.
Sasa mbona akaja na pombe tu?
Hatari na nusu. Mbona umekaa kwa majonzi hivyo?
Ah, ndugu yangu, mambo yangu mimi nayajua mwenyewe baba wewe yanayonisibu.
Mambo yapi bitukae?
Ah, mambo yangu tu kwenye familia yangu.
Ah, fanya kama kawaida yangu, na ujumbe mzito kutoka kwa tajiri Zole nikaufanya. Na jambo zito.
We tukae.
Be.
Aya, lete hiyo chupa moja, mkwe yangu kaja, chupa ya pombe.
Oh, mama yangu mzazi, uswasi about what? Nimeitwa mkwe kwenye uwanja wa Ubanda mie. Na binti yako huyu ana heshima huyu wewe. Mtoto ana heshima kweli kweli. Hela sana. Yaani ninachojiuliza, nimepewa huu muwezo lakini na mkojo hapo hapo. Kitu kae. Ngoja niende kwanza mali watu. Niende mali watu.
Haya, we mwenzetu wapi?
Nakuja.
Mbona mambo mamboni.
Tukae. Mzigo wako huu mwingine huu.
Sasa kwa nini unakuja nyumbani kuniita? Unajua bibi yangu mwenyewe mtata.
Najua, lakini tajiri Zole ananisumbua sana.
Habibi mwenyewe kila siku maneno mengi. Iwe mara ya mwisho.
Nimekuelewa tukae. Ngoja nianze kwenda mimi. Bibi yako unamjua wewe.
Nimekuja na ubanda, moyo wangu uko hapa. Pesa na pilka pilka hazijui ladha ya pwani. Ukinipita taratibu nitasikia harufu ya bahari. Chai ya tangawizi, ndizi na jina lako mdomoni. Haya, karibia kidogo, usinicheze mbali. Kwenye macho yako
Tani na tani na tatizo lako naye tukae chome tuwekea mbali kweli. Tusogezee karibu.
Walevi tunataka vitu vingine tumalizie hapo. Tunakunywa hapa tunamaliza hapo vitu kae.
Oi. Yaani hatari sana.
Sasa kama ni hivyo, wewe unayekuja kunywa hapo unifanyie msaada kidogo. Kutengeneza tengeneza hapo jirani.
Limeisha hilo. Mimi Matinga sio mwana wa Matinga. Najenga choo eneo lako kubwa hili. Nipo na tajiri Zole, tajiri wa kitongoji hichi. Na hivi karibuni napewa gari kama Wasoboi.
Wacha
Na drive tu Matinga.
Ah, mama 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 mama, hiyo gari utakuwa mzima kweli wewe na pombe hizi?
Mie vitu kama unanichukuliaje?
Naogopa kwa marehemu.
Leseni mikoa mitatu, Dodoma, Dar es Salaam, Mbeya.
Na pombe
Ualimu.
Ndizi na jina lako mdomoni. Haya, karibia kidogo, usinicheze mbali. Kwenye macho yako naona kisiwani. Ubanda, ubanda, piga moyo pwani.
Wako hivi, unajua mimi bosi Zola simuelewi kweli, pesa zake mimi sielewi kwa kweli, yani mimi sina imani nazo pesa zake.
Bibi. Kwa nini? Ila ni kweli kwa mali zote zile, alafu mimi amenipa gari, yeye anatembea kwa mguu. Kwa kitu mimi kinanishangaza sana kwamba bajaji na wasiwasi zote zile.
Mimi sasa nikwambie, kila nikipeleka hela kuna chumba kimoja hataki hata niingie.
Tuachane na hayo, ila mimi nahofia sana kwenda kwa shangazi yako baby.
Jamani baby, hayo si tulishayaongea, lakini wewe unaogopa nini? Shangazi yangu mimi ana noma.
Kweli?
Ah, baby wewe twende kamuone shangazi yangu, mbona mimi poa tu.
Sawa, twende.
Mchanga wa pwani, jua la utosi, dauli na
Siamini Matinga kama yule mtoto barua anazipata, kwa sababu sijaona hata siku moja yeye akanijibu, na mimi nazidi kuchora tu mabarua nampelekea, nachora mabarua nampelekea, sijaona majibu ya aina yoyote. Usije ukawa unakula hela zangu hivi hivi, ndugu yangu.
Tajiri Zole, tajiri wa mtaa.
Nikinywa unanijua, nikiwa sijanywa unanijua. Hapa naongea niko mzima. Barua mimi nazipeleka zote, nazipeleka kwa Tukae. Yamkini Tukae hajui kusoma.
Sasa kama hajui kusoma, kwa nini asikatae kwamba hizi barua mimi sitaki?
Na mimi ndo napojiuliza hapo. Unaona kwa nini azikatai?
Subiri, utajua jinsi gani umuite yule mtoto. Alafu uongee naye kama kwa mimi nikae pale kama kule. Niwe namwangalia.
Sasa ndio hicho ulikuwa na feli, kutumia mdomo tu. Niache mimi nilopoke. Wewe unajua unanipa miela kibao, najipiga mweso nalopoka. Ila ngoja. Kuna kanjia nimekagundua. Yule Tukae na mama balozi hivi. Wewe na mama balozi hivi. Kunani?
Hili swala dogo. Wewe mimi najua. Yaani kama mama balozi na yule wao moja.
Kunani?
Unataka kuniambia Tukae na mama balozi wao wanajuana?
Hata zile safari unazomuona Tukae anatoka Ubanda anakwenda kwa mama balozi. Mama balozi na Tukae hivi. Wewe na mama balozi uji na mgonjwa. Sababu.
Sasa mimi nikajua
Tajiri Zole mwenyewe. Huna baya baba.
Mama balozi utaishi. Mama balozi utaishi maisha marefu wewe. Mate yangu sijayameza, neno lako liko hapa mama balozi. Tupe ubuyu. Changanye na udambu udambu.
Samani, nakuona uko hai hai. Una tatizo lolote au kuna nini?
Ni tatizo basi tajiri yangu, maana ndio tajiri wa mtaa wote wa ustarabuni.
Kitongoji chote hichi.
Najitahidi. Sio tajiri bwana.
Hapo ndo unaponikalaga Zole. Kwa nini upende kujisifia wewe? Wewe hata kama sio mwaya kuna muda beba sifa za wahaya Zole. Wewe tajiri bwana. Mimi ndo nitakutumia kusemea. Utajiri.
Au nipe wewe unachotaka.
Sasa na jambo. Nina jambo langu, naomba usinikatekate. Naomba utulie kimya. Sasa basi, naomba mkae kimya. Nitoe jambo langu la rohoni nalo nikereketa. Jamani, mimi nina jambo langu.
Sema lipi hilo?
Jambo lenyewe mdogo wangu anaoa.
Wewe usiniambie Salumu anataka kuoa. Salumu juzi kampa bajaji yule anaoa.
Huyo huyo.
Sasa mbona mimi nikiwapa watu vifaa vya usafiri na wenyewe wanaenda kufanikiwa?
Wewe moyo wako mkunjufu, una baya. Mungu akusamee dhambi ya kuimba mziki tu Zole.
Ehe.
Kinachofuata, tumetoa barua, majibu yamerudi. Lakini tajiri, inahitajika mahali 800,000.
Anamaliza huyo bwana.
Na mimi nikasema kwani jambo nifanyalo peke yangu? Nikamletea tajiri yangu Zole. Hilo hapo.
Nyinyi mkapiga hesabu zenu. Yaani mtapofikia mtaniambia.
milioni 10, 15, 20. Anamwaga huyu baba.
Sasa mnataka kupeleka lini?
Kesho.
Kesho. Kesho basi sawa. Nyinyi njoeni asubuhi nyumbani. Mje mpitie hapo mwone.
Wewe.
We.
Kesho atakuchukua. Jamani wewe jamaa wewe. Mungu akuweke Zole. Jamani jamani Zole huyu. Mama balozi kama nakuona. Wewe hujawahi kumuona acheza ngoma huyu. Unalijua malala mama balozi. He, ma au swati.
Sawa. Sasa na kingine umeniwahi kwa sababu bajaji ilikuwa ishanifuata hapa. Bwana tuondoke.
Haina shida.
Mfanye mje.
Haina shida, unakuja kuchukua milioni 20 hapa. Shughuli hizo milioni 20 mtoto mdogo.
Nimekuja na ubanda, moyo wangu uko hapa. Pesa na pilka pilka hazijui ladha ya pwani. Ukinipita taratibu nitasikia harufu ya bahari. Chai ya tangawizi, ndizi na jina lako mdomoni. Haya, karibia kidogo, usinicheze mbali. Kwenye macho yako naona kisiwani.
Huyu mtoto si ndio wewe ulisema mimi nimpe bajaji?
Namshangaa Starboy.
Sio Starboy. Wewe ndio ulisema mimi nimpe bajaji. Eh? Leo hii anaingilia mapenzi ya watu. Hajui kama mimi yule mtoto namtaka.
Dada, mambo?
Poa.
Mzima eh?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Tukae.
Ah, Tukae. Naishi eneo hili?
Yeah, mimi mwenyeji tu maeneo haya.
Da, nimekupenda kweli dada yangu. Ah, samahani. Nilikuwa naomba patie namba yako ya simu.
Hapana, sina simu.
Na simu. Kwa hiyo hapa tunafanyaje dada yangu? Maana nilikuwa nimetokea kukupenda.
Yaani umenipenda nini? Unataka nini? Sijakuelewa bado.
Nilikuwa naomba tu na mahusiano mimi na wewe.
Tukae. Afu mimi ndo siyapenda. Bibi, umeona? Nikisema mimi hapa mkorofi. Siyataki haya. Tukae hichi kitu gani? Hichi mbona ni kituko kabisa hiki Tukae, huyu utaenda kumtambulisha wapi Tukae?
We mwenzetu vipi, mbona tukuelewe uko na huyu kizuruda mtaa nini?
Alikuwa ananiuliza bibi.
Anakuuliza nini wewe Tukae? Anakuuliza nini wewe? Wewe unamuuliza nini bibi wangu Tukae?
Mtoto namtaka.
Alafu kitu kibaya pale namuona Bitukae, namuona Walonde, namuona Tukae na yeye. Na yeye ina maana alikuwa anataka kumtongoza Tukae yule.
Sikiliza. Wewe ndio ulisema mimi nimpe bajaji. Si ndio hivyo? Nimpe pikipiki. Lakini mimi nilikuwa simjui. Umesema yule mjomba wako.
Ndio mtoto wa shangazi yangu yule.
Sasa kama mtoto wa shangazi yako kile anachokifanya wewe unakiona kikosa.
Dada, mimi ni mgeni.
Wewe mgeni, mbona una kamba mguuni? Alafu bibi, unamwona Tukae?
Alafu we kinyawima we. We kudula usote mweusi kama usiku we. Koma we, funga domo lako usinijibishe mimi miwani kako boko. Muangalie kofia lake lile. Kama njo pango.
Eti.
Alafu we koma. We uko sawa na mjukuu wangu. Mjukuu wangu mweupe wewe mweusi kama usiku unafanana naye wewe.
Alafu bibi, hawa ndio tabia kuwapa toza watu mimba wanatengeneza. Huyu mdogo wangu najua. Sipendi vitu kama hivi.
Samia dada yangu.
Bibi mimi
Sawa dada yangu. Nimekuelewa dada yangu, nimekuelewa
Ah, muache kwanza.
mimi waga
dada yangu.
Wewe huyu kinyawima muache.
sipendi mimi bibi. Ah, kushawapa watu mimba wanakuwa na mpango nao bibi.
Nilikuwa namuuliza tu dada yangu.
Sawa, huyu kinyawima muache. We mtoto tembea kama nyani. Tembea kama mbwa. Kenge we.
Alafu na wewe. Wewe, acha kwamba mimi.
Unakimbilia wewe bwanako. Nakuuliza na mtu, simama wewe.
Huyu anakuja, subiri. Namkomesha.
Uwe mpokonye pikipiki huyu.
Eh?
We Starboy, hem njoo hapa. Mjomba nini?
Naomba nisikilize kwa makini, sawa? Wewe yule uliokuwa umesimama naye pale unamjua? Umjui? Sasa wewe kama umjui, baada ya uulize kuuliza wewe utake, unaongea unasimama na wanawake za watu, si ndio hivyo? Eh?
Starboy, Starboy, yule Tukae yule Tukae unavyomuona. We mji huu Ulaya magengeni ustarabuni mgeni. Yule Tukae, yule bosi ndo anamtaka yule. Na yule mama unayemuona yule mama unayemuona. Yule ndo mkwe wake huyu Starboy.
Unanichonganisha, unanichonganisha kwa wakwe. Hujui mjomba, so hujui mjomba, umesikia? Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Yaani leo hii sitaki siku ilale, unipe nipe pikipiki yangu. Nipe pikipiki yangu kwa sababu mimi nawafanya nyinyi wote mnakuwa na pikipiki, bajaji, mna enjoy, mnaendesha nini, lakini unaona mimi kama mpumbavu. Nakwambiaje wewe, hatuwezi tukala chungu kimoja. Yaani siwezi kuchota maji sana mimi nachota maji nachota maji na huyu.
Basi tajiri yangu. Yaani Starboy, yani leo umenishushia TV zote mdogo wangu. Yaani nashangaa tajiri Zole wewe tena.
Oya, nani? Nani? Bwana harusi. Usiniambie tajiri Zole.
Mwenzako anaenda kupewa milioni 10 na wao.
Na haya chombo yangu iko wapi? Chombo yangu iko wapi? Unampa mtu dewaka. Chombo yangu mimi unampa mtu dewaka. Unatoka kwenye mapenzi. Naomba unirudishie pikipiki. Twende nani naye tuondoke. Mimi pikipiki nirudishie. Nakwambia.
Nimekuja na ubanda, moyo wangu uko hapa, pesa na pilka.